Yeyote ambaye hakuwa na damu, iwe ni Mwisraeli hana damu aliangamizwa, na iwe ni Mmisri alikuwa na damu alipitwa, yeye hakuweza kuangamizwa. Na kwa hivyo nasema namna gani? Haijalishi wewe umekaa katika nchi ya Misri na nani, unaweza kuwa umekaa mahali hapo kwa sababu ni nchi yako ya Misri, lakini sauti imetolewa ya kwamba ni wakati wa kupaka milango damu. Wewe achana na mambo ambayo wengine wamesema, wewe endelea mbele. Maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba Lut akawaambia watoto wake pamoja na watu wake wa ukoo, malaika wakamwambia hivi ya kwamba zungumza na watu wako wa ukoo, waambia kwamba kumekuchwa na sasa wajiandae wakuja mahali hapa, tuondoke wote. Watu wakaanza kumchekelea, wakasema Lut siku hizi ameharibika kichwa, tazama waliangamia wote. Haijalishi umezaliwa na watu wa ukoo wangapi, umezaliwa katika nyumba ya watu wangapi, si lazima uende pamoja nao. Kuna mama mmoja kahaba anaitwa Rahab, naye akaambia watu wa kwake ya kwamba tokeni kwa nyumba zenu, tokeni kwa magorofa zenu, tokeni kwa mabanglo zenu, kujeni tukae katika kanyumba kangu kabako nimekuwa nikifanyia hadi usharati. Wakasema wewe ni mwenda simu, hatuwezi kaa na wewe kwa sababu wewe tunakujua. Kuna wakati watu watakataa kwenda pamoja na wewe kwa sababu ya pasti zako ambazo umekuwa ndani yake.
Yes.
Walikujua katika hali ya kugombana, walikujua katika udhaifu wa boma lenu. Leo hii wanakuchaji katika hiyo udhaifu. Haijalishi wanakuchaji ama namna gani, wewe unaweza amua na kusema kwamba ninaondoka peke yangu, yeye wakubali wasikubali, mimi nitaenda. Nimekuja kusema namna gani ya kwamba Christ Foundation imefika wakati ambapo watu lazima wahame katika mapando ya miamba ama katika barabara, wasema kwamba imetosha, naenda katika udongo wa Bwana, kwa sababu maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akamwambia Yeremia, waambie wana wa Israeli mawazo yangu ni mazuri. Kumbe kama mawazo ya Mungu ni mazuri na yeye ndiye alienda kupanda, kumbe alitarajia, hakutarajia, si makusudi yake mbegu moja ianguke barabarani, si makusudi yake mbegu moja iende juu ya mwamba, si makusudi yake mbegu nyingine iende katika miba isongwe.
Amen.
Makusudi yake ni kwamba mbegu zote ziende kwenye udongo wa rutuba, lakini ikatokea ikaanguka mahali pabaya, ikatokea ukazaliwa katika boma ya mchawi. Ndio sababu uchawi unakufuata. Ndio sababu unakaa peke yako, unaona usiku ni kama unakimbia uchi, unaota usiku ni kama unakimbia uchi. Ndio sababu unapata kwamba katoto kako katika changa, lakini kanafanya vituko vituko zingine za kichawi kichawi. Haukupenda wewe, haukuchagua kwamba uzaliwe namna hivyo. Ndio sababu hata unaanza biashara zinakataa. Nani alikuambia kwamba ukianza biashara ikatae utakubali? Lakini kwa sababu ulizaliwa, ulijikuta umeanguka mahali pale, si mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana anatuwazia mambo mazuri, anaanzia ndoa zetu kusonga mbele. Leo hii si kwa sababu Mungu alipenda kwamba wewe uanguke mahali ulianguka, uanze kuhesabu magari barabarani bila gari lako. Mawazo yake ni kwamba gari lako liwe ndani yako.
Oh, yes.
Hakupenda kwamba unaporudi nyumbani ukose nyumba. Mawazo yake ilikuwa ni kwamba ujenge nyumba kubwa. Lakini leo hii kwa sababu uliangukia mahali ulianguka, haujajenga nyumba, haujaoleka, haujasonga mbele.
Mm.
Bwana hakutaka ukae namna hivyo. Leo hii watu wamekaa katika ofisi yako, si kwa sababu wewe umependa, lakini kwa sababu ulishukia wapi? Ulishukia katika boma ya watu ambao hawaajiriwani. Hata ukijaribu kutafuta kazi hauwezi pewa. Mtu ukikuwa na vyeti ambazo haziqualify unasema hauqualify. Ukiwa na vyeti ambazo zina qualify unasema kwamba wewe masomo yako ni ya juu sana, hatuwezi afford kukulipa wewe. Sasa mtanilipa tu kwa ile pesa ambayo mnataka. Sema hapana, utatushtaki. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya mahali ambapo umeshukia, kwa sababu ya mahali ambapo ulianguka, si makusudi ya Bwana, lakini ulidondoka. Si makusudi ya Bwana ukae katika ndoto, unakaa unapata kwamba ndio sababu unapata kwamba umekaa unalala, hapo unashukia kwamba unaanza unaweza shtuka na kuonekana kwamba unakimbia nje. Juzi nikiwa naomba tu, nimeenda kuombea mama mwingine, mtoto wake amemaliza university akaandikwa akaajiriwa kazi kwa nini kwa hao watu wa nini kwa misaada hawa. Yes. Akifanya kazi miezi mitatu, msichana akaharibika kichwa. Sasa nikaitwa, natumai mnakumbuka Mama Toto. Walikuja hapa wale ambao walikuwa wametumwa chini. Wakawapigia simu wakawaambia tafuteni Apostle Sammy atawasaidia. Nilipoenda mahali pale nikapata kwamba huyu mtoto anasema namna gani? Eti alianza namna hivi. Akilala Anaamka na anafungua mlango na anaanza kwenda. Aende afanye mambo yake nje, akimaliza arudi kwa nyumba na alale. Akiamka kuna uchafu kwa mguu, lakini anaanza kugombana kufanyia fanyia, lakini ameamka. Hakupenda, si kupenda kwake, lakini mambo ambayo alifanyiwa, alianguka wapi? Kuna watu wameanguka katika misingi ambazo zimetutesa. Hizo misingi zilitesa baba yako, si baba yako tu, babu yako. Hata alipojaribu kufuga ng'ombe zilikataa. Na sasa hiyo misingi imekuleta mpaka wewe hata huwezi fuga hata kifaranga peke yake. Hauwezi. Hauwezi. Kumbe ni mahali ambapo ulizaliwa, mahali ambapo uliangukia. Ulianguka katika udongo ambao ni mbaya. Ndio sababu unapata kwamba unatembea kwa kijana kadogo, kanakuja kanakuajiri kazi, kanaanza kupigia kelele. Ulianguka mahali pabaya. Wanakufanya kama mtumwa katika nchi. Unakaa maid katika dunia. Mpaka katika nyumba yako wewe ni maid. Ni mtumwa katika nyumba yako. Unatembea katika barabara unahesabu vidole, si kwa kupenda kwako. Hali ambayo unapita nayo ulianguka mahali gani? Panafanya unakaa jinsi unavyokaa namna hii. Umenyauka kwa sababu ulianguka juu ya mwamba. Umebanwa. Maandiko yanasema kwamba kisha nyingine zikaanguka katika miba. Zilipomea miba ikaisonga. Miba ikaisonga. Ikaisonga wakakuwa wenda simu. Ikawasonga wakaacha ndoa zao. Ikawasonga wenyewe wakajikuta wanasema kwamba boss, mimi nimekuja kazi sitaki kuanzia. Unaenda kule nini? Wachana na mimi, si lazima nikule nyumbani kazi yako. Watu wale ambao husongwa na miba wanakuwa wanajiona kama wako na kiburi, lakini mambo yamewasonga mpaka wanaachana na vitu hadharani. Anaamuka tu anaambia mume wake tenda haki. Mume anaamuka tu anasema kwamba sitaki kuoa. Mwingine anasema sitaki kuoa, nataka kukaa kama fulani. Lakini anasema nataka kukaa kama fulani, fulani huyu hajai oa, wewe umewahi oa, uko na watoto tano. So umeza hao watoto uweke kwa tumbo, ndio useme kwamba unataka kuona kama fulani. Haleluya. Amen. Leo unasema nataka kufanana kama fulani. Hata mimi nivae jeans nitembeange nikibounce katika barabara. Utembee ukibounce katika barabara na umezaa. Kuna watoto tano unahitaji kufanya majukumu yako. Praise the name of the living God. Kwa sababu amesongwa na mambo. Amesongwa na miba zinamuumiza. Watu wengine wameoleka katika boma, baadaye miba za kwao. Mama mkwe akainuka, akakaa katikati ya ndoa mpaka ndoa zinaharibika. Baba mkwe akainuka, akakaa katikati ya ndoa zikaharibika. Amesongwa na mambo ya nyumbani, yamesababisha hawezi songa mbele na mambo ambayo anafanya. Ulifungua duka, ulifungua biashara, ukafungua kazi, watu wa nyumbani wamekusonga mpaka kazi imeharibika.
Mhm.
Umebeba mzigo wa dunia mzima kwa mgongo yako. Na ndio sababu mimi naambianga watu saa zingine wanaume huwa mnagombana na wake zenu kwa makosa tu bure. Umeoa, baada ya kuoa unachukua wadugu zako tano wanakuja kukaa na wewe kwa nyumba yako.
Mm.
Wanakuja kusonga mke wako na watoto wako mpaka wanakonda. Wakisema hapana, wacha waende, kusema hapendi watu wa kwetu. Haleluya.
Amen.
Naye pia mama namna hivyo. Nachukua kazi ya mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa nani wa nani, wanakuja kama watoto 8. Mpaka wengine wanalala kwa kitanda ya bwana yake. Wamesonga nyumba yako. Sio kama kuna mtu ananipata mahali hapa. Haleluya. Leo nimeona kama nitafunza kitu mahali hapa. Ili wakati mchungaji anakuja kuhubiri mahali hapa ahubiri kile ambacho anakielewa. Haleluya. Nyingine ikaanguka katika miba, ikajikaza kumea, inajikaza, inakaza, inafanya biashara, inafanya kazi, lakini haiwezi songa mahali popote. Imesongwa na miba katika maisha yako. Ni miba gani iko katika maisha yako? Imesongwa na magonjwa. Hizo ni miba zimekusonga. Pesa ambazo unapata unapeleka rifaro, pesa hiyo unapata unapeleka Riyadh, pesa ambazo unapata unapeleka nini? Eldoret, mahali kila mahali, pesa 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 pesa, mpaka pesa zingine unapeleka kwa waganga. Nikashangaa mpaka siku hizi Wakristo wanaenda kwa waganga kwa sababu wamesongwa, kwa sababu wamekosa kutambua udongo walioanguka ndani yake. Wanakujaga kama madhabahu, wanaombewa. Wananchi wanapoombewa mahali hapa, wanarudi nyumbani penye walikuwa, wanaamua kwenda kwa waganga kwa sababu wamesongwa. They don't believe in the word.
Mhm.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata mzuri? Biblia inasema namna gani? Mtu wa kwanza atoka wapi? Huyo mtu wa kwanza ndiye tatizo la maisha yako. Lakini wewe ulipotoka mbinguni ulikuja na ajenda ya mbinguni. Ulikuja na ajenda ya wapi? Mungu alijua kwamba katika mikono zako ameweka biashara. Lakini ndio sababu unaona kwamba kila wakati unatamani kufanya biashara, lakini hiyo biashara haiwezi faulu.
Wacha kwanza.
Kwa makosa gani? Kwa sababu wewe ulishukia katika udongo gani? Somebody to help. Huwa napenda sana watu ambao wanakaa, utakaaje mahali penye hauwezi saidia mtu yeyote? Eh? Ndio sababu unapata kwamba inategemea pia na mahali ulishukia wapi. Hata katika kanisa. Ulishuka namna gani? Eh? Haleluya. Kwa hivyo Mungu anatusaidia katika nafasi. Maandiko yanasema kwamba mtu wa kwanza atoka mbinguni katika mawazo ya Mungu. You are the image of God. Mawazo ya Mungu, vitu vizuri zote za Mungu ziko ndani yako. Alikushukisha, kuna watu walishukishwa hapa kuwa watawala. Ndio sababu unapatanga watu kama ukitaka kuamini kama wewe mtu ni mtawala, muangalie kila mahali penye ameenda, anataka aonekane, anataka kutawala.
Simama wewe pia ushike. Fanya hivi. Ona watu hapo.
Alishuka akiwa mtawala, lakini makosa ni kwamba yeye ni chombo, alishuka katika chombo gani?
Usifinye, nimeshafinya.
Chombo ambacho kimekuwa kikipakasiwa.
Sasa wewe pia record. Tembea ukirekodi.
Anafanya baba yake anachunga ng'ombe, anafanya namna gani, chombo ambacho kinatawaliwa ndio mtawala alishuka ndani yake.
Tembea ukifanya hivi.
Sasa hawezi tawala. Mfanya biashara ameshuka kwa chombo ambacho hakijawahi fanya biashara.
Shika hivi. Sona pasta.
Ameshuka kwa chombo ambacho kimekuwa kinafanya kazi ya watchman.
Ona yeye. Ona yeye, shika, shika vizuri uone yeye.
Alafu anasema kwamba mimi naona makondeina mbele yangu, naona masupermarket mbele yangu, naona duka kubwa mbele yangu. Hauwezi ziona, hata kama unaziona, unaziona tu kwa sababu ulitoka mbinguni na hizo vitu, lakini ukashuka katika mwili wa watchman. Ndio sababu unakaa katika milango za watu ukisemanga I possess this shop, I possess this shop. Na possess. Maandiko imeandikwa kila mahali tunakanyaga tunanyakua. Na mimi sasa nimenyakua mahali hapa. Utanyakua na rungu yako mpaka kesho, mpaka miaka mpaka ukufe. Kwa bado unaendelea kunyakua. Kwani ni wanadada wangapi? Nimeona katika barabara wananyakua mpaka wanaume. I possess that man. Mpaka wanaume anamwangalia mwanadada anapita, I possess. Hauwezi. Haleluya. Chombo ambacho ni baba wa mataifa. Wewe ni baba wa mataifa. Umekuja kukuwa baba wa mataifa, lakini ukazaliwa katika chombo cha ukoo ambao hata kuoa ni tabu. Utaoaje? Utakuwaje na mtoto? Na wewe ni baba wa mataifa. Wewe si mbaya. Chombo ulichozaliwa ndani yake ndicho kibaya. Nebukadneza akashuka akaiendea Misri, Israeli, akahamisha, akawachukua mateka, akauhamisha, akawapeleka katika nchi ya uhamisho ili kuwatesa. Na niliwaambia mahali hapo nilikuwa nazungumza juu ya uchawi. Nikamwambia namna hivi, wachawi hawana kitu wanakijua. Kile wanakijua ni kimoja tu, wanafanya yale mambo ambayo sisi tunayafanya. Ndio sababu napata kwamba hakuna kitu ambacho mchawi anakifanya ambacho hakiko katika Biblia. Kwa hiyo kama Nebukadneza alihamisha Waisraeli kutoka Israeli mpaka Babiloni, kumbe ina maana kwamba hata shetani wa uhamisho alikopi. Kumbe Mungu huhamisha watu. Kumbe Mungu anahamisha watu. Leo atahamisha ndoa yako. Leo anahamisha kazi yako. Leo atahamisha huduma yako. Leo atahamisha biashara zako. Leo atahamisha mume wako. Atahamisha mke wako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ndoa walizooa ndio zimekuwa miamba. Leo hii wangekuwa wameenda mbali, lakini ndoa zikakuwa ni miamba. Ndio unapata kwamba mtu anakuja kupigia simu, Apostle, Bwana Yesu asifiwe, amen. Apostle, pastor ameniambia kwamba mume wangu si ubavu wako. Haleluya. Si nini? Kwa sababu gani? Amegonga mwamba. Mwingine akanipea hadithi, alikuwa ni Muislamu. Sasa anataka nimuunge mkono ili aoe mke wa pili. Akanipea hadithi. Akaniambia hivi, unajua Apostle, katika Quran Abrahamu Aliwahi mtembelea Ishmaeli. Alipomtembelea Ishmaeli, akafika mahali pale, akapata Ishmaeli amekaa. Na akapata mke wa Ishmaeli hapo, lakini Ishmaeli hayupo. Lakini wanapita katika maisha magumu. Baadaye akamwambia mke wa Ishmaeli, ambie Ishmaeli abadilishe mlango. Alipomwambia namna Ishmaeli alipokuja akamwambia, akagundua ya kwamba kubadilisha mlango ni kuoa mke mwingine. Akaoa mke mwingine akatajirika. Kwa sababu gani? Amesongwa tu, anatafuta kujishikisha kwa vitu aoe mke mwingine. Kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo uliangukia, sitaki kujua ulianguka katika udongo gani. Wewe unataka kuwa mama na ulianguka katika udongo ambao hauwezi kuwa mama. Wewe unataka kuwa na ndoa, umeanguka katika udongo wa watu ambao hawaoani wala kuoleka. Unataka kufanya biashara, umeanguka katika udongo ambao haujawahi fanya biashara. Mimi naamisha kila kitu chako kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa ya kwamba Nebukadneza akahamisha Israeli. Na mimi baba yangu kwa jina la Yesu Kristo naamrisha yeyote aliyeanguka kwenye udongo wa taabu mahali hapa, kuanzia leo naachia hizo nguvu zianze kushuka juu ya mtu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, ukaanze kuhamishwa kuanzia leo. Kazi yako ianze kuhamishwa kuanzia leo. Haijalishi umekaa namna gani, inategemea na watu jinsi watakavyoenda mahali hapa, jinsi ya imani yako itakavyokupeleka ndivyo utakavyosonga mahali hapa. I command now, yule ambaye ana imani kubwa aanze kuhama sasa, aanze kuhama sasa, hama katika hiyo ndoa, hama, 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 anza kuhama sasa. Kazi yako ihame, huduma yako ihame, biashara